Tuzungumzie KTS, nafikiri ni Kinondoni Talent Search.
Talent search.
Hii kitu hii iliandaliwa na Mheshimiwa Paul Makonda enzi hizo akiwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni.
Exactly. Exactly.
Alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Kinondoni.
Exactly.
Umenikumbusha wakina Gasley hao. Wachambuzi wa mchongo. Bwana, mashindano yale uliibuka mshindi wa tatu.
Kabisa. Wa mchongo.
Nini kilitokea kwanza? Nataka unipe story kwa ufupi ya yale mashindano.
Yeah.
Yalikuwa ni mashindano gani? Je, yalikuwa ni mashindano ambayo yalikuwa yana mfano paliwe kutokea Gospel Star Search, gospel.
Yeah.
Hii tunajua watu walikuwa wanafanya gospel.
Yeah. Gospel. Gospel, yeah.
Hiyo Kinondoni Talent Search ilikuwa ni ya upande upi hasa?
Yeah. Kinondoni bana ilikuwa na mfumo tu kama Bongo Star Search.
Kama Bongo Star Search.
Yes. Kwa hiyo ni mashindano ambayo yalikuwa yako tu very secular way.
Okay.
Kabisa, yani ilikuwa very secular way. Na ilitokea tokea vipi nikaenda kule nikawa mshindi wa tatu na sio wa kwanza bana.
Na ukawa mshindi wa tatu na sio wa kwanza.
Unajua basi kama kulisema hili basi imagine hapa leo Roc TV ndio itakuwa mara ya kwanza Roc TV hapa.
Kabisa.
Yaani ndio itakuwa mara ya kwanza nilivumbua hilo pa linakuja hilo hapo.
Tupe exclusive. Tupe.
Yaani sijawahi kulisema sehemu yoyote na Mungu anitie nguvu kulisema hilo.
Exactly.
Exactly. Mungu anitie nguvu sana. Mimi bana Paul Christian Makonda ni baba yangu mdogo kabisa kabisa.
Yeah. Okay. Kabisa kabisa. Wewe Derick. Kwa nimekaa na mtoto wa mheshimiwa.
Hivyo hivyo.
Sasa tukimaliza kipindi hapa Derick, tuongee hapo nje.
Yani nasema sijawahi kulisema kwa sababu unajua saizi napata ujasiri wa kusema kwa sababu pia haiko madarakani eh? Unajua kipindi cha nyuma ukianza kuzungumza unajua mtu fulani, mtu ndugu yangu, mtu fulani, hata kujikuta wewe bwana.
Okay.
Utakununua status bana.
Kabisa kabisa kabisa. Watanzania tena.
Yes, kwa hiyo Paul Christian Makonda ni baba yangu mdogo, amemuoa mama yangu mdogo kabisa, yani mama yangu mdogo yani.
Oh. Exclusive.
Yeah, sasa wakati nasoma chuo cha usimamizi wa fedha IFM, yes, nilipata neema ya kuishi kwenye nyumba yake.
Na IFM, okay. Okay.
Yeah, sasa na kipindi hicho ndo michuano hiyo ndo ilikuwa inaanza. Mi nilibwage tu leo hapa. Yaani unajua kuanzia wanapanga idea kwamba tunataka tuwe na Kinondoni. Si vikao vingine vilikuwa vinafanyika nyumbani. So nilikuwa kwa nilikuwa sasa mimi si ndo leo Derick tuletee maji, nitapeleka maji.
Ulikuwepo unapita pita pale na pensi lako chacha.
Tuletee juice. Kwa vitu vingine nilikuwa nasikia sikia. Kwa hiyo huo mfumo mzima kwamba namna gani na maniaje hayo. Nilikuwa najua. Sasa ile siku ya mashindano ile ya audition ilifanyika Coco Beach pale. Mamangu mdogo sana anajua mimi naimba imba, nikiingia chumbani nimeimba, kutoka huku nimeimba, kanituma huku nimeimba. Mama mdogo akasema sasa, hebu nenda. Nenda, yani, nenda tu, yani unajua ile nenda tu kwamba kilichokuwa kwenye akili ni nenda tu, yani kwamba watu si, yani wasinione kama niko tu pale, lakini wanipe ile mileage kwamba wamenipa nafasi ya kwenda na nini. Yes, na nilifika mimi pale na nikiona baba mdogo.
Okay.
Kwa ili nisifike naye eneo la tukio ilibidi nishuke mbali. Sawa, sijui unaelewa hiyo picha, ili afike alafu mimi niende pale kwa audition. Na nilikuwa mtu wa mwisho kufanya audition kabisa.
Okay.
Sasa mimi nilienda nimechelewa, nilienda kama saa 2 usiku, saa 3 usiku. Nilikuwa mtu wa mwisho. So nimefika pale nimepiga Msechu Kajala.
Msechu alikuwa judge.
Msechu alikuwa chief judge, chief judge Peter Msechu.
Chief judge. Ndugu yangu Peter Msechu.
Baba. Waziri wa Puto.
Puto amewekewa Puto.
Ambassador wa Puto.
Ambassador wa Puto Tanzania.
Aya, yule baba ndo alikuwa chief judge.
Baba Lolo huyo.
Baba Lolo alikuwa chief judge.
Okay?
Sasa ilivyokuwa boom, unajua obvious lazima utatoka stage moja uende stage nyingine, utatoka hapo utaenda stage nyingine na stage nyingine.
Ya kabisa.
Kaka, imefika mpaka nusu finali nipo.
Okay.
Mungu aliniwezesha kwa sababu ya uwezo ambao nilikuwa.
Ya uwezo.
Lakini sasa alianzisha, alafu ikionekana nimeshinda.
Alianzisha ni baba mdogo. Umeshinda na ikajulikana wewe ni mtoto wa mwenye mashindano.
Ndio maana ukirejea vizuri zile clip, sitaki kusema vibaya, by the way I appreciate sana the winner Lily, na appreciate sana. Ila ukirejea vizuri clip za mashindano yale, Utaona baada ya mimi kutajwa mshindi wa tatu, ukumbi mzima ulinyanyuka na ukaanza kutoka watu, tumepigwa, tumeibiwa, tumepigwa. Mimi nilikuwa nacheka kwa sababu nilikuwa naelewa.
Unaelewa.
Yeah. Unajua sometimes ni kweli kwamba uwezo uongee, kwamba hata kama umeshinda ushinde, lakini kuna wakati inabidi itumike walau hekima kidogo.
Ushinde. Hekima. Hiyo ni hekima ilitumika kabisa.
Yeah. Itumike hekima tu kidogo. Yani hekima tu kidogo. Tunaelewa lakini hekima kidogo. So far mimi nilishafanikiwa. Nilichokuwa nakitaka pale nilishafanikiwa. Sikwenda pale na mentality ya kushinda because nilishajua siwezi kushinda. Kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa nimekitafuta sana pale ilikuwa ni exposure.
Kabisa.
Kujuana na watu, kulink na watu, kufahamu huyu, kumfahamu yule.
Yeah.
Ilikuwa hivyo safari ya KTS.
Ah, okay. Sasa hapa ninaelewa kwa sababu mimi nafahamu Derick ana uwezo mkubwa sana wa kuimba.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na unajua hawa watu nyie ambao mnaimba gospel uwezo wa kuimba uko juu sana.
Yeah. Yes. Kwa kweli kaka.
Nikajua tu ukienda hapo lazima ungetoka kwanza. Kwa nini unatoka watatu? Ni madhabahu za familia zilikushika.
Kaka ilibidi tumike hekima.
Kumbe ni hekima ilitumika.
Kaka ni hekima.
Ni faida gani sasa ulizipata baada ya yale mashindano? Na ni challenges zipi zilitokea baada ya yale mashindano kuisha?
Kwanza mimi nimetokea kwenye nyumba ya familia iliyookoka kabisa yani. Unajua familia iliyookoka yani.
Okay.
Alafu pia sasa hivi tunavyoongea babangu mimi ni mchungaji.
Okay.
Mimi ni mtoto wa mchungaji na mamangu ni mama mchungaji.
Shout out mchungaji, baba yetu.
Shout out baba yetu. Na sasa hivi najua leo jioni ya leo utakuwa umetoka asubuhi kuchunga kanisa hilo. Jioni ya leo umetulia hapo na huyo mama.
Kabisa kabisa.
Naangalia, nawapenda sana wazee.
Amen.
Yes, so kwa kipindi kile bado nilikuwa sijajiintroduce sana kwenye gospel.
Okay.
Yes. Kwa hiyo kama ni attacks basi ilikuwa ni chache kwa sababu sio wote ambao walikuwa wanifahamu nafanya gospel.
Okay.
Na nilikuwa na deals tayari baada ya kutoka pale. Mimi ilibidi niwe msanii, unajua secular sasa hivi.
Okay.
Mimi kipindi kile unajua Zamu ukirikoa vizuri kipindi kile ndio alikuwa anatoka ya Motobendi baba.
Ah, ungetoka.
Kipindi kile kaka sio mimi nilisha yani kwamba okay, sasa tunaenda kushoot South Africa, mkataba ni huu, tunaanzia hapa na hapa na hapa, na meneja yangu alikuwa mkubwa.
Ah, kwa ungekuwa na shoot South. Okay.
Mimi nishaenda kupiga ngoma baba kina Quick Rocka. Mimi nilisha yani kwamba ngoma zilikuwa tayari hizi hapa kwamba tunaenda kurelease mizigo hii hapa.
Ukawezaje kutoka kwenye mtego huo?
Bro, cha Mungu ni cha Mungu.
Amen.
Cha Mungu ni cha Mungu. Kama mtu kuweza kuelewa story ya Yona, basi elewa kwenye story ya Derick. Kwamba cha Mungu ni cha Mungu.
Cha Mungu.
Mpango wa Mungu ni mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ilikuwa ni Yona kwenda, si ndio eh?
Kuhubiri na
Yani alivyojichanganya, lakini mpango wa Mungu ulikuja kutimia. Alikuja kwenda. Kwa hiyo mpango wa Mungu ni mpango wa Mungu.
Amen.
Mbali na kujichanganya kwangu kote, lakini nimerudi kwenye mpango wa Mungu. Kwa hiyo siku tu nilikaa. Yaani nilikaa tu moyo ukaumia sana. Yaani moyo ukaumia. Kwa Derick, kweli wewe ndio unaenda huku na unaacha huku. Unajua huku ni wapi na huku ni wapi? Kaka, nilitumia kama siku tatu kujibu hilo swali. Huku ni wapi? Yaani ninapotaka kwenda huku kwenye kushoot video South Africa, kwenda kwenye ya Moto Band kule na huku ni wapi? Nilikuja kupata majibu baada ya siku tatu kwamba huku ni kwenye uzima, huku ambako siendi, huku ambako siendi, huku ni kwenye uzima, huku ni kwenye nuru, na alafu huku ni kwenye giza.
Amen. Tena wa milele.
Huku ni kwenye giza. Kwa hiyo kuishi huku ni kuyauza maisha yangu kwenye giza. Kuyauza maisha yangu kwenye giza.
Hiyo understanding hiyo Derick, enzi hizo, huo uelewa uliupata wapi bwana?
Yes. Narudia kusema mimi nimezaliwa kwenye familia iliyookoka. Yaani mimi nilipata hiyo neema.
Ya kuijua hiyo kweli.
Kwa hiyo yani mbali na kujichanganya kote huko, still neno mimi yani kwamba kusoma neno au kujua neno, kufundishwa neno, kwenda kanisani ilikuwa ni jambo la kawaida kwa sababu tena ni lazima. Nyumba mama Derick usiende kanisani ilikuwa ni lazima. Kwa hiyo ni Mungu tu aliamua kushuka mwenyewe kabla ya prosesi zote kuendelea.
Yeah. Exactly. Hiyo nafikiri ndo nilikuwa nataka kuisikia
Yaani aliamua kabla ya prosesi zote. Kwa hiyo waga nakaa nasema okay, Mungu umeniokoa.
kabisa.
Yani umeniokoa kwa sababu leo ningekuwa kwenye alafu I'm telling you, unajua kule kutoka ni rahisi sana, watu hawajui.
Okay.
Watu hawajui.
Kwa sababu wewe kwa sababu mimi ninachokijua iliyokutoa huko pia ni neema. Kwa sababu hata wokovu ni neema.
Ni neema. Yes. Kabisa.
Kuna watu wengine hawana neema ya kupata wokovu.
Kabisa, kabisa.
Kwa namna moja au nyingine kuna namna Mungu alitoa ile neema yake.
Ni neema. Kabisa, kabisa.
Kwa sababu kwa umri uliokuwa nao na upande ule unaonekana una kuahidiwa kuwa chini ya lebo, utapewa gari, utapewa nyumba, afu bado ukachomoka.
Yeah, kwa mdogo sana. Bro, yani ilikuwa saa 9 jioni. Gari itakuja kunifata brother, gari itakuja kunifata kunipeleka studio bro.
Ni grace. Mshindi wa tatu.
Studio sio studio, ma studio unajua tuna miti ya kina Mwasiti. Bro, unajua unazungumzia Mwasiti is a legend wa music Tanzania, eh?
Yeah, kabisa.
Right? Sijui kama tunakubaliana na hilo eh?
Na kwa wale ambao hawamjui Mwasiti, najua hii audience yetu hawamjui Mwasiti.
Eh. Yes, yeah.
Ni mwimbaji, anaimba vizuri.
Mwimbaji, mwimba vizuri. Yaani unaelewa. Kwa hiyo ndio ilikuwa cycle ambayo tayari nimesha. Kwa hiyo kama kutoka ilisingekuwa jambo kubwa sana ama lisingekuwa jambo la process kubwa sana, tayari nilikuwa nimeshaanza kuwa introduced na wao waigizaji wakubwa pia.
Maisha ingia.
Kwa hiyo nilikombolewa kwa neema.
Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji wa Roc TV, huwa tunatolewa kwenye hatari. Hatari yoyote ambayo tunaiface. Ukiona umetoka, kunakuwa kuna neema ya Mungu.
Amen.
Kunakuwa kuna neema ya Mungu juu yako ya kukutoa kwenye hilo eneo.
Amen.
Mtumishi wa Mungu Derick alionyesha kipaji chake na Mungu amembariki, ana uwezo wa kuimba. Akaanza kuahidiwa kwenye umri aliokuwa nao, tutakupa haya, tutakupa haya, lakini akasema huku nakoenda huku njia hiyo ni nyembamba iendayo uzimani.
Say.
Akaona naenda njia nyembamba. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu Derick Marton.
Amen, amen, amen.
TV transform.